Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Lakini asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia katika channel yetu na unaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa wewe ambaye unasema ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV. Basi nikusihi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe wa kwanza na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Na kubwa na la zaidi ni ushiriki wa kwako basi na maoni yako kuhusiana na taarifa hizi, na comment ya kwako tutaisoma na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata. Lakini kubwa na la zaidi, kama tunavyofahamu basi ni kwamba kikosi cha Young Africans kimeingia na kimerejea tena katika kambi ya mazoezi tayari kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mchezo ambao utapigwa katika jiji la Khartoum pale nchini Sudan, mchezo ambao unataraji kurindima mishale ya saa 2 kamili usiku ile siku ya Jumapili ya Oktoba 16, na mambo yanataraji kuwa mengi kweli kweli. Kumbuka mchezo wa awali katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kikosi cha Young Africans kililazimishwa sare ya bao 1-1. Kwa nini kulazimishwa? Yanga ndio ambao walikuwa nyumbani, lakini hata hivyo ndio ambao walianza kupata bao kupitia kwa Fiston Mayele dakika ya 50, wakati bao la Al Hilal ya Sudan wakilipata kunako dakika ya 63 ya mchezo. Mambo yakawa tayari yameharibika baada ya Hilal kupata bao la ugenini, huku pia wachambuzi mbalimbali wakidai kwamba Yanga si rahisi kwenda kuwatoa Hilal katika dimba lao la nyumbani, lakini historia zinaonyesha kwamba Yanga wameshafanya hivyo mara nyingi zaidi wanapokuwa wamefungwa ama kupata sare katika mchezo wa nyumbani, basi ugenini mara nyingi wanakwenda kuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo mengi yanatarajiwa kufanyika katika mchezo huo dhidi ya Hilal ya Sudan, lakini tayari kikosi kimerejea kambini jana kikianza mazoezi ya gym katika kambi ya Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, mazoezi yakiwa ni makali kweli kweli, tayari kuhakikisha kwamba vijana wanapata mbio, stamina na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kwenda kukabiliana na mchezo huo ambao unataraji kuwa wa kasi na mchezo wa akili kweli kweli, kwa sababu Hilal tayari wana bao la ugenini. Kwa hivyo Yanga wakikubali sare yoyote aidha ya bila kufungana, basi Hilal wanakuwa wamefuzu moja kwa moja, lakini Yanga wakikubali pia kutanguliwa, shughuli yao itakuwa imeishia hapo, ila wakianza wao kupata bao wana advantage ya kutanguliza mguu katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Sasa kikosi mara baada ya kurejea kambini ni kwamba pia kocha mkuu wa klabu hiyo Profesa Nabi Nasreeden Mohamed pamoja na benchi lake la ufundi akiongozwa pia na kocha msaidizi Cedric Kaze ni kwamba amesema hana mashaka na mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Hilal utakaopigwa Omdurman, Sudan, ambapo anasema kwamba Young Africans itacheza ugenini Jumapili ya Oktoba 16, na hii ni baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 8. Kwa hiyo hali hiyo iliibua taharuki kwa baadhi ya mashabiki ambao waliamini huenda mambo yangewaendea vizuri wakiwa nyumbani, licha ya mashabiki kulijaza dimba la Benjamin Mkapa, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, hata licha ya kampeni na hamasa ambayo ilitembea kwa takriban wiki mbili kuelekea katika mtanange huo. Kocha Profesa Nabi Nasreeden Mohamed amesema ameanza mikakati ya kukiandaa kikosi chake kuelekea mchezo huo, akiwa na matumaini makubwa ya kuwa watapata matokeo mazuri ugenini. Amesema kuwa na wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kupambana katika uwanja wa nyumbani na viwanja vya ugenini, hivyo hana mashaka yoyote kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kocha Nabi Nasreeden Mohamed anasema bado tunayo nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wetu wa marejeo. Young Africans tuna wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kupambana popote, iwe nyumbani ama ugenini. Lakini kwa upande mwingine tumeshawaona wapinzani wetu jinsi wanavyocheza, na hivyo katika mchezo wetu wa ugenini tutaweka mipango mizuri ya kupambana na kuhakikisha tunashinda. Katika mchezo huo Young Africans ilitalazimika kusaka ushindi wa aina yoyote ama matokeo ya sare kuanzia 2-2 na kuendelea ili kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2022-2023. Mara ya mwisho Young Africans kutinga hatua ya makundi kwenye michuano hiyo ilikuwa ni mwaka 1998.
Sasa Young Africans wamemhitaji kocha wa klabu hiyo Profesa Nabi Nasreeden pamoja na benchi lake la ufundi kuhakikisha wanafanya kila liwezekanalo kutinga basi hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, kwa sababu ni matamanio ya wengi na mashabiki wengi wanatamani kuona timu hiyo ikirejea tena katika historia ambayo waliandika mwaka 1998 ya kutinga hatua ya makundi. Kama ni kijana, kama ni binti amekwisha kuzaliwa, ameshakuwa mkubwa, wengine wameshaoa na kuolewa na kupata watoto, lakini Yanga bado hawajarejesha ama kurudia ile historia ambayo waliweka mwaka huo wa 98, ambao sasa hivi watoto waliozaliwa kipindi hicho wameshakuwa wakubwa kweli kweli na tayari wana maisha yao. Ila kama walikuwa ni mashabiki wa Yanga, walizaliwa wakishabikia Yanga, hawajawahi kushuhudia kitu kama hicho. Kwa upande wa wekundu Msimbazi, Simba wameendelea kufanya hivyo na imekuwa ni historia yao. Hata kwa misimu miwili iliyopita walikuwa na historia ya kuingia katika hatua ya makundi, licha ya msimu ulioishia ambao walifeli katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa na kuangukia katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini walikwenda mpaka hatua basi ya nusu fainali. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo mambo yalivyo. Sasa maoni yako ni yapi kupitia hii? Ni kweli una uhakika ama unaona kabisa Yanga wanaweza kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama itakuwaje? Lakini unatamani kikosi gani kicheze? Kwa sababu zipo tetesi na fununu zikionyesha kwamba pengine aina ya kikosi ambacho alikipanga Profesa Nabi Nasreeden hakikustahili, ndio maana matokeo yalitoka ya sare ya bao 1-1. Labda pengine Stephane Aziz Ki pamoja na Feitoto hawawezi kucheza pamoja, mmoja anatakiwa aanzie bench, lakini akikiri pia kwamba Bernard Morrison alitakiwa kuanzia bench. Ama una maoni gani juu ya hili? Basi acha comment ya kwako hapa ukiwa na kikosi ambacho unatamani kianze katika mchezo wa marejeano Sudan. Tuandikie pia hapa maoni ya kwako, tutayasoma mubashara na kuyajibu katika taarifa yetu inayofuata. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.